Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu siku hii ya leo, ambapo tunamshukuru Mungu, tunasema hii ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, right? Naam. Ni wakati basi tuenende pale kwa pamoja, kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikufahamishe kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo nilifika, lakini kabla pale niruhusu pia nikujuze kwamba ni wakati uweze kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza wajiunga pamoja nasi, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, alafu click notification bell, kuna alama kengele hapa chini, just click pale ndio usiachwe nyuma kivyo vyote vile. Naam. Kwa kiduchu tu maeneo ambayo nilifika, niruhusu nianzie eneo la Segemian. Segemian iko kule Narok, ambapo pasta akataa kubariki nyumba ya demo ambayo ilijengwa na sponsor. Naam, ilikuwa hivi. Pasta alidinda kuombea nyumba mpya ya kifahari ya kipusa alipogundua kwamba ni sponsor aliyegharamikia kujenga. Naam, kulingana na habari ni kwamba pasta alipopata mwaliko kuongoza hafla hiyo spesheli ya kufungua nyumba rasmi, alikubali moja kwa moja, kwani jamaa wa familia ya demu huyo ni mshiriki wa kanisa lake. Kwa hivyo unajua pasta ukialikwa, unasikia mtu amejenga, unafurahia maendeleo ya shirika, maendeleo ya watu. Kwa hivyo anaenda kuinenea na kubariki. Pasta kufika pale kufanya uchunguzi, asema oh, hii nyumba nani expensive, imejengwa nani? Akasikia oh, binti anasema oh, akaona mtu fulani. Alipogundua ni sponsor alijengea huyu binti. Huyu sponsor, unajua hii labda ni school fees ya mtu. Wamechukua school fees ya watu, amekuja huyu binti anakula. Pastor alipoangalia akasema mimi ni support mambo ya sponsor? Never. Akasema never. Akakataa. Pastor alikataa. Sasa sijui waliendeleaje. Unafikiri waliendeleaje? Pastor amekataa kuibariki, kutamka baraka na kuomba. Ai, lakini surely unaita pastor kwa nyumba ya sponsor ndiye aiombee, aibariki. Watu wengine mnajaribu machungaji. Na nikitoka kule basi eneo la Segemian Narok, nikavuka mpaka Juja, eneo la Thika, Juja kule Thika, ambapo basi wasema sirudi ushago ng'o, mama azua sokomoko na kukwama kwa nyumba ya kijana wake mjini. Naam, mama mmoja aliamua kukwamilia kwa mwanawe anayeishi hapa akilalamika kwamba kijana huyo amemtelekeza kule ushago. Inasemekana kwamba mama huyo alifika hapa kujulia hali familia ya mwanawe baada ya mke wake kujifungua. Lakini sasa akiangalia kijana amekwama mjini na ametelekeza kule nyumbani. Akasema sitoki. Unakula vizuri hivi, unaishi vizuri hivi, nyumba ya kifahari, unakaa vizuri. Na mimi huko ushago hapana. Akasema ushago siendi. Ng'o. Mama akakwama kwa nyumba. Hey, nakwambia. Hey, okay. So, lakini unakosa kusaidia wazazi wako mpaka wakuja wakwame mjini. Hey, hapana, wacha tu behave, au sio? Naam, nikitoka kule basi eneo la Juja Thika, nikafika eneo la wapi? Sigalame kule Busia. Watu wa Sigalame Busia, ambapo aliyekodishwa kujifanya mke wa Polo atoboa siri mazishini akidai malipo. Naam, ilikuwa hivi. Sikiza kesi hii. Mwanadada mmoja aliyekodishwa ili kujifanya mke wa Jombi alizua kisanga akidai malipo yake hadharani. Inasemekana kuwa Jombi huyo amekuwa akiishi mjini maisha ya ukapera kwa miaka mingi sana. Hiyo iliwafanya wazazi kumuonya asidhubutu kurejea nyumbani bila mke rasmi. Hivi majuzi Polo alifika nyumbani kwa mazishi ya babake akiandamana na kipusa wa jiji na akamtambulisha kama mkewe. Yaani unajua wazazi wamefika mahali ameona huyu kijana miaka imepita. Kwa hivyo unajua kuna vijana wengine ambao inabidi wasukumwe kidogo, maana usiposukuma atakaa kama ziwa lala. Kwa hivyo mama akasukuma akasema hapana, hapa inabidi huyu tusukume. Wazee wakamwambia next time bila mke tunakutafutia huko ushago uende naye huko town. Jamaa aliposikia babake ameaga dunia, na hiyo ndio ilikuwa agreement, na hana mtu, akaenda akachukua binti fulani akamwambia yeye nitakulipa. Makubaliano 10,000, kuja ujifanye mke wangu, tuende hivi alafu turudi, alafu uendelee maisha yako na 10,000. Ni weekend tu, ka weekend mtu kutengeneza 10,000 wakati wa uchumi kama huu, ai, hata akiwa wewe. Dema akakubali kwenda huko. Jamaa hajamlipa hata deposit, hajampatia chochote. Mazishi inaendelea. Ai, ilipofika kwa mazishi akaona jamaa hajampa chochote. Dema akasimama akiongea akasema, nadai pesa yangu 10,000 ya kazi ambayo akasema kwa mazishi, akamwaga mtama akiwa ni utadu. Lakini wazazi pia tusiwapatie watoto pressure sana ifike hapo, haifai ifike hapo. It is not that serious. Anyway, sasa jamaa sijui unafikiria kuliendeleaje? Mke mkodishwaji asemi kitu. Naam, kitafakari je hayo, nikavuka mpaka Kiambere kule Embu. Kiambere Embu, jamaa mmoja ashangaa kujua mpenzi wake ni ex wa dada yake.
Haya, naam, iko vipi? Dem mmoja alipigwa na butwa baada ya dada yake kumuonya kuwa dume lake jipya ni ex wake. Demu huyo alifika nyumbani kuambia familia yake kwamba alidhamiria kuolewa na kuwaonyesha picha ya mpenzi wake huyo. Dadake alipoiona picha alilipuka kwa hasira na kumwonya dadake vikali. Ala, huu jamaa namjua, alikuwa mpenzi wangu chuo kikuu, tuliachana baada ya kujua mienendo yake haikuwa mzuri. Wachana naye kabisa, Kidosho aliambiwa. Sijui akiwa ni wewe, huyu ni sistaka nakwambia, ni wivu tu ama ni ukweli? Anasema alisoma pamoja. Could it be true ama anasikia wivu? Na je, utafuata maneno yake kwamba mwache ama ujichunguzie mwenyewe? Kwa nini? Anaweza kuwa ndiye alikuwa na hiyo tabia na amechange. People change. Ama pia wafikiriaje? Akiwa ni wewe unaambiwa na dada yako, unaweza kataa. Ukatae useme, kweli kama ni hivyo wacha niachane na yeye, ama utafanyaje? Haya, sema nami pale tunapozidi pale kwa pamoja. Nimalizia eneo la Kasipul Homa Bay. Kasipul Homa Bay kuna vipusa wanaokalia chapati waume wao kuona moto. Moto kivipi? Wazee wa familia moja ya hapa walikubaliana kuchukua hatua kali dhidi ya vipusa wanaokalia mabwana wao. Kwa muda hatujaona vijana wetu wakitelekeza majukumu yao kikamilifu. Ama wakitekeleza majukumu yao kikamilifu. Tunasikia tu fununu kwamba wamekaliwa na mabibi. Hili litakoma. Sasa wazee, mnataka kuingilia ndoa za vijana wenu na zenu by the way, mlikuwa mmekaliwa. Lakini pia kama vijana wamepotelea pote, Ni girl child ame okay. Unaonaje? Maoni yako yapi? Weka maoni yako hapo chini ya video hii, itakuwa vema zaidi. Hakikisha kwamba umesemezana nami pale chini ya video hii na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Hapo ndio nasema weke comment yako hapo, itakuwa vema zaidi. Alafu click thumbs up inamaanisha like, alafu tusemezane zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you. Subscribe. Bye bye.